Hakuna mtu anatusi president, tunamwambia ukweli.
Nilimwambia usiguze mlima, akaguza.
Now he is giving us ultimatum from funerals.
Mumuombee jameni.
And we shall make whatever sacrifices necessary to make sure that William Ruto is a one-term president.
Umewahi kuona nchi yenye mtu anaenda term moja?
Usitutishe ati rais a one term president.
Hakuna hiyo. Wataruka juu chini.
Wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one term president.
Sio sisi tulimkataa. Mimi mwenyewe nilimwambia usiguze mlima, akaguza.
That is your objective. Hiyo tu.
Hakuna mtu anatusi president, tunamwambia ukweli.
Hakuna barabara hajui kwa jina.
Tutajenga barabara ya kutoka pale Murang'a ikuje hapa Kiriaini na ipande juu mpaka Kairo pale juu. Ndani ya mwaka moja tutamaliza. Vile vile tuko na barabara ya Thuita kwenda Kiriaini kwenda Kagumoini mpaka Kanjama.
Anataja barabara, Wakikuyu wanasema hey, hey, hey.
Hata mimi nimestuka.
Na ukweli ile naambia rais ni ukweli.
President Ruto is lucky to be among the five Kenyans who have occupied the seat of President of Kenya.
Hiyo ni uongo.
Hata mimi nimestuka.
President William Ruto has a very short memory.
Mimi nimekuwa naibu wa rais. Today is the 89th day in office. There was somebody in this office. Today is not here. Now he is giving us ultimatum from funerals.
Stop telling people at night that William Ruto is a one-term president and you will marshal your community to undermine, to sabotage the government of President William Ruto so that he fails, that you become president.
Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah. Piga hesabu zako times 2. Ruto. Unaweza Ruto venye Ruto alitembea na Gachagua, akatusi akatupa Gachagua. Sembuse Kimani Ichung'wah.
Usikuja kututisha na one term, my friend.
Mulicheka Rigathi Gachagua. Sasa hii Kindiki ameweka kama mfungwa.
Siku hizi anaketi kwa lami. Mumuombee jameni.
Kama Kindiki, Ruto amechukua Kindiki akamweka cell. Akitaka kuongea anamtoa. Naenda naota jua anamweka ndani. Juzi amekuja sijui ameongea nini. Akapigwa kofi.
Kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term. So Mungu ni nani?
Wewe wacha kujifanya deputy ya Jesus Christ.
Alikuwa anakuja, oh, kuangalia osho. Sasa amekuja kwenu msangalele.
2027. Nilisema hata kama mende itasimama na William Samoei Ruto, nitapigia mende.
Mwimalamu. That is the same script. Nyinyi mkikubali mtalia vile watu ya mlima wanalia.
Gen Z.
Majenzi.
Gen Z mko?
GN ZX.
Ha?
Waite majina mnataka, mwaite Gen Z.
It is not necessary.
Hatupangwingwi.
Spidi hii na makelele siwezi siku hizi, inanipatia headache.
Ukiona Ruto wajumbe wakiongea, yeye ndiye amekuwaga na watuma. Si mimi nilikuwa na yeye.
Nilipatia instructions hawa Kindiki na huyo Omolo.
We know what we are doing.
Alikuwa ananiandikia sema hii, nikasema sema siku tatu nikaona hii mtu. Eh? Si pale mwanzoni mliona vile nilikuwa naongea. Alafu mkaona nimepidu.
Sasa mimi nauliza jameni.
Unajua yeye anakaa pale, ako na kalamu anakuandikia sema hii, sema hii. Mimi nikaona huyu rais anakosanisha mimi na Wakenya. Hii maneno ya shareholding alisema alinifukuza naye. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameniambia.
Mimi nilikuwa najua.
Wewe kwenda kila pahali, mwambie watu wetu hii serikali ni ya shares. Rais ndiye aliniambia.
Hii serikali ni kampuni na ni ya shares. Si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Hii kura iko na maana. Nyinyi hamwezi piga kelele huko, mpige kelele, mnasema William Ruto ni bure, hawezi, mnaita yeye majina, alafu akipata akigawa, mnapiga laini ati mko pale mbele. Ati mnataka mpite wale walisema anafaa, ati mkuwe pale mbele. Inawezekana? Mimi kazi yangu pale kwa Ikulu ni hiyo, ni kupanga hiyo laini. Hapo ni kazi mimi napanga hapo. Mimi naangalia kwa laini, nikiona we ulipanda natoa wewe nyuma, napeleka wewe mbele. Nikiona wewe hukupanda na kutoa na kurudisha nyuma, ufanye nini? Niendelee.
Siku ingine ameenda amesema huyu anasema shares, he is primitive and retrogressive.
Yo, ni community fulani inataka kufukuzwa, Si ni community fulani ndio inapangiwa? Hapana. Kuna mtu hapa ameambiwa ya kwamba aende apangie community yoyote?
Eh? Na yeye ndiye alikuwa ameniambia sema hii. Akaenda akaniambia, hii mzee ya kitendawili, tangaza, hakuna siku tutamkubalia kuja Ikulu.
Ni mzuri kuambia mtu ukweli. Sasa walikuwa wanajaribu kuja hapo kwa rais. Juzi nimetoka, nimeenda ng'ambo, nimeenda Italy. Wanajaribu kupitia huko, wanajaribu kupitia huko, nikaitwa nikarudi haraka. Kwa sababu pale, unajua kazi yangu pale ni rahisi sana. Mimi kazi yangu ni kuchunga Rais William Ruto, na mimi sina kazi ingine. That is my work. Nikiona mtu yeyote anaweza tatiza serikali yake, hiyo ni kazi yangu kung'ang'ana na hiyo mtu. Na huyu kitendawili historia yake ni mbaya. Ama mnataka nimkubalie? Nimkubalie akaribie rais? Sasa mimi naenda Colombia kutafuta soko ya kahawa, alafu nipite Cuba. Lakini nimepanga. Hiyo Ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pande, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa. Kwa sababu huwezi mtu ameharibu serikali nne umkubalie akuje ya tano. Si ataharibu?
Nikija kushangaa naona yeye na Museveni na ile ng'ombe kubwa iko na mapembe. Mimi nikaona hii mtu nikimfuata nitapotea. Sasa kuanzia hapo alikuwa ananiandikia, mimi naweka kwa koti, nasema ndio. Nikifika pale nasema mambo ingine. Hao wabunge wote mnaona wakiongea, yeye ndiye anawaandikia what to say. When that mheshimiwa ya Western anasema ati Mount Kenya itakuwa isolated.
We are not going to accept for one tribe to think that they have a birthright to be at State House. Wanapoingia State House, tunawapatia amani, hata kama hawawezi, sisi tunawapatia amani, wanamaliza muhula wao. Lakini kabila ingine ikiingia pale, kazi yao ni kuchokora. Hata kama mambo yanaenda sawa, kwa sababu wao ndio waliharibu, wanaleta uchochezi. Na hatutakubali ati baada sasa ya William, ati sasa tena hiyo mlima imeteleza na itateleza milele.
That is not the MP speaking. That is William Ruto. That is his plan. Na kwa jina la Yesu ashindwe. It will not happen. I want to promise you, President William Ruto, today here in Laikipia, you will not succeed in isolating the people of Mount Kenya from the rest of Kenya. You will not succeed. I want to promise you, William Ruto, you will not succeed in dividing Mount Kenya East and West. It will not happen. I want to promise you, William Ruto, you will not keep the people of Mount Kenya out of government.
We are not going to accept for one tribe to think that they have a birthright to be at State House. Wanapoingia State House, tunawapatia amani, hata kama hawawezi, sisi tunawapatia amani, wanamaliza muhula wao. Lakini kabila ingine ikiingia pale, kazi yao ni kuchokora. Hata kama mambo yanaenda sawa, kwa sababu wao ndio waliharibu, wanaleta uchochezi. Nataka kuambia hivi kupitia kwa Biblia 19, mambo ambayo yana hata fitina inachukiza Mungu. Na ukiwa mtu wa fitina, ujue wewe na Mungu hamuendani njia moja. Kwa hivyo nataka kusema hivi, Rais mstaafu alifanya yake, tukampatia nafasi yake, akamaliza. It cannot be business as usual. Wewe ukishastaafu, kaa nyumbani, ukae uone vitu zikiundwa. And I'm not begging him, I'm saying that is the position. Nataka Wakenya wote mahali mlipo mjue kwamba hii Kenya ni ya sisi wote. Na hatutakubali ati baada sasa ya William, Ati sasa tena hiyo mlima imeteleza na itateleza milele. Na sisi tuko hapa na mlima ambayo ni imara. Na niombe mandugu zangu wakubwa walio mbele yetu, ile Musalia Mudavadi amefanya ndio itakuwa kiboko ya hii watu. Sisi wote tukiungana mahali pamoja, nawaambia, we will isolate them, it will be us against them.